بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له.
Utakuta kaja.
ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وجسدا على البلاء صابرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. يسر لنا كل عسير وقرب لنا كل بعيد وكثر لنا كل قليل بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. أما بعد. Sifa za ukamilifu bila shaka ni zake Allah jalla fi'ula. Tunazidi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake zilizokuwa dhahir na zile ambazo alizoziweka mbali na macho yetu, tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala aziteremshe rehma na amani kwa kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na wote walioshikamana na mafunzo yake na maelekezo yake hadi siku ya mwisho. Tukimlilia Allah tabaraka wa taala pia kadhalika na sisi atujalie katika wale ambao walioshikamana na maelekezo yake hadi siku ya mwisho, hapo siku ya Kiyama insha Allahu, amin ya rabbal alamin. Na kwa mara nyingine, ndugu zangu Waislamu, kwanza na kabla ya kuanza, nimependelea kuzitoa pongezi zangu kwa ndugu zetu ambao wako Marekani katika kongamano ambalo lilikuwepo hapo katika Jumamosi iliyopita, na ndio maana hatukuwa na darasa. Kwanza ninatoa pongezi kwenu nyote, nikikusikia sana sana Sheikh wangu Sheikh Omar kwa maandalizi mazuri sana, na namuomba Allah tabaraka wa taala akulipeni nyote kwa juhudi na mashekhe waliojitolea kuweza kuhudhuria siku hiyo. Shekhe wetu na mwalimu wetu kabisa na mzazi kadhalika Sheikh Lwamba, Allah mlipe kadhalika kuweza kuhudhuria na kutupa mawili matatu, tumefaidika alhamdulillah. Na Sheikh wangu Sheikh Isa, Allah kulipeni kila kheri kadhalika, bila kumsahau ndugu yangu Bwana Karorero, Allah kulipe kila kheri Sheikh wangu, na kadhalika mzee mzima Bwana Almasi alikuwepo naye katika kongamano hilo, bila kumsahau ndugu yetu Bwana Salum kwa juhudi alizozifanya pia kadhalika, na kadhalika bila kumsahau ndugu yetu kwa kweli Allah mlipe kila kheri ndugu Bwana Moji Musa Hakizimana, Allah kulipe kila kheri Sheikh wangu kwa juhudi na bidii ambazo umedhihirisha, na namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie yote yaliyotendwa yawe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama insha Allah. Na wale ambao labda walikuwa na nia lakini hawakupata njia kama sisi, kadhalika tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie moja miongoni mwa siku labda mwakani bado kama tutakuwa tupo wazima tuweze kuhudhuria kwa nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa mara nyingine sana ndugu zanguni, yani hongera tena, na Allah insha Allah kulipeni kwa yote mliyofanya. Na mimi naamini Waislamu popote pale walipo mashariki na magharibi katika ardhi ya Allah tabaraka wa taala walikuoneni, na bila shaka dua zilimiminikwa kwa wingi, na Mwenyezi Mungu namuomba subhanahu wa ta'ala kudumisheni katika njia hiyo na katika hali hiyo. Na kadhalika natoa shukurani za dhati na pongezi kwa mara nyingine kwa ndugu yetu Bwana Acheni kwa usimamizi wa hali ya juu kabisa, akiwa yeye ndiye msimamizi wa ndugu zetu ambao wako Arizona. Allah mlipe kila kheri kwa juhudi, na Waislamu wote walioshiriki katika kongamano hilo, na bila kuwasahau sana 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 kabisa Bila kuwasahau tena sana tena sana kabisa kina mama ambao walikuwa wakitolea kila maji kutolea airport na kuwapokea mashehe wetu na wageni wetu. Allah kulipeni kina mama kila la kheri, na kadhalika bila kusahau, na mimi huwa kila siku nagusia hili jambo, yani katika ulaji, naamini wao ndio waliandaa ulaji huyo. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala popote riziki zilitoka Mwenyezi Mungu azidishe na abariki insha Allah. Asanteni sana kina mama kutulisha na kuwalisha ndugu zetu wakiwa hapo pamoja na wageni zetu wakiwa hapo Arizona. Allah kulipeni kila kheri na mzidi kutenda mema. Njia ya Mwenyezi Mungu sio nyepesi, lakini kadhalika kama jinsi Allah anatuambia, yani tuwe tunafanya jitihada ya hali ya juu, wajahidu fi sabilillah, na mwe mnafanya jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah tayari ameshahidi ya kwamba wale wanaofanya bidii na juhudi bila shaka atawarahisishieni. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nimependelea hilo niweke wazi na nikitoa shukurani kwa ndugu zetu wote ambao labda walikuwa wakitusubiri katika wiki hiyo ya Jumamosi lakini hatukuwepo. Kwa hiyo ndio hali ilikuwa imetokea hiyo. Alhamdulillah, faida zilikuwa kwa wingi. Allah azidishe khairi hizo zidumu kati yetu daima insha Allah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa siku ya leo Allah akituwezesha insha Allah tutazungumzia katika mlango wa as-sala. Kama unavyokumbuka bado tupo katika mlango wa swala na bado tumeelekea katika kitabu chetu cha Fiqh Sunna, Mwalimu Said Sabiq akitupa maelekezo katika mlango wa sala, na leo kabisa insha Allah tupo katika ukurasa wa 172, na Allah akituwezesha insha Allah mlango huyu wa as-sala tahdidan, na tukiwa wazi sana zaidi tutazungumzia mada inaitwa mawqifu al-imam wal ma'mum. Mawqifu al-imam wal ma'mum, yani ni sehemu ambapo imamu anapokuwa yuko anaswalisha anaombwa kusimama ili aweze kuswalishwa, na kadhalika maamuma pia na yeye anaombwa awe yuko sehemu maalum. Kwa hiyo yani mahala ambapo maamum lazima asimame anapokuwa yuko na swali nyuma ya imam, na mahala ambapo imamu mwenyewe anaombwa kusimama pia kadhalika anapokuwa yuko anaswalisha. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hiyo itakuwa darasa ya siku ya leo, na naona mlango huyu uko na vipengele takriban vipengele 7. Kwa hiyo naona vitakuwa vipengele vyote, na Allah akiwezesha insha Allah katika huyo muda tutakumbushana, na kwa wale ambao watakao kuwa na maulizo yao, bila shaka naamini Sheikh Omar tutatoa nafasi ili waweze kuuliza. Kwa hiyo nipe masikio yako ndugu Muislam ili uweze kupata faida, na mimi kadhalika nipe faida, na sote tuweze kuendelea. Allah akitujalia insha Allah, hiyo ni faida kwetu sote katika siku ya leo insha Allah. Jazakumullahu khairan. Naam. Kwa hiyo tunazungumzia kwanza, mwalimu Said Sabiq anatuambia kipengele cha kwanza kabisa, anasema istihbabu wuqufi alwahid an yamin al-imam wal-ithnain fasa'idan khalfa, wakati mtu anapoingia msikitini, kwa sababu tunazungumzia hali ya visimamo wakati mtu anapoingia msikitini, alafu anamkuta mtu yuko anaswali swala mfano ya dhuhuri peke yake. Unapoingia msikitini ndugu Muislam, ukamkuta mtu yuko anaswali dhuhuri na wewe ukataka uswali naye dhuhuri, mwalimu anatufunza siku ya leo ni mahali gani au ni upande gani wewe kama uliyeingia ukamkuta mtu yuko na swali alafu ukataka ujiunge naye katika swala, utasimama sehemu gani? Alhamdulillah, labda mimi na wewe tunaweza kuwa tumeyasoma au tumejifunza kupitia njia ya mazingira ambayo mara nyingi tunaona msikitini, bimaana hauna ushahidi au hauna dalili la, na mtu akikuuliza umeingia msikitini umemkuta mtu fulani ameswali, wewe ukasema kwamba mimi nilipomkuta mtu anaswali moja kwa moja sikusimama kulia kwake au sikusimama kushoto kwake, bali nimesimama nyuma yake sawa sawa. Mtu anaweza akakuuliza dalili au hoja ukawa hauna, au kamwambia kama jinsi hali halisi ilivyo, unapomkuta mtu yuko anaswali unaingia ili ujiunge naye mswali pamoja moja kwa moja. Unachokifanya wewe ni kwamba unasimama upande wa kulia, yani upande wako kulia, lakini unakuwa kama mwenye uko nyuma kidogo, kama santimita mfano wa ukubwa wa mguu wake, yani maana hausimami naye sambamba kabisa kwenye laini moja, bali unarudi nyuma kiasi cha santimita fulani au kiasi cha ukubwa wa mguu wake, bimaana uko upande wa kulia umerudi nyuma kidogo tu, alafu unamfuata yule mtu kama imamu. Haya ni masuala ambayo wewe na mimi huwa tunaona unapoingia msikitini, na haka ndiyo jinsi ilivyo. Unapoingia msikitini usisimami sambamba pembeni ya imamu, au ukaenda kulia kwake, kushoto kwake, au ukaenda kuswali nyuma yake alafu yakawa ni imamu. Mizali wewe ni mtu mmoja. Sunna na maelekezo na mafunzo yanakuambia kwamba utakapoingia msikitini ukamkuta mtu kana swali swala ya dhuhuri na wewe unataka uswali hiyo hiyo swala, basi umeombwa kusimama pembeni yake tu upande wa kulia kidogo nyuma, hapana tena sana, na wala pasikuwepo yani masafa baina yako wewe na yeye, bali uwe umemkurubia na vidole vyako vikutana vidole vyake, lakini kwa nyuma kidogo. Hilo la kwanza. Jambo hili ndugu zangu Waislamu ni kwamba mtu huwa analiona linatendwa msikitini, lakini swali ni hili: je, unapofanya hivyo wewe kama mtu ambaye ushazoea kufanya hivyo na una ada ya kufanya hivyo, na labda katika utoto na katika utu uzima mpaka leo unafanya hivyo, una dalili yoyote? Na kwa nini ufanye hivyo? Je, ukimwona mtu yuko anamfuata imamu hali ya kuwa ni mtu umoja peke yake maamuma na yuko nyuma ya imamu, alafu anamfuata imamu, ukitaka kumnasihi au ukitaka kumwelekeza utamwelekeza kivipi? Je, utamwelekeza kimatendo tu, mwambie shekhe wangu hivi huwa tunaswali wakati ambapo umeingia msikitini umemkuta ni imamu peke yake, au utampa dalili na mafunzo? Na hapa ndipo tunapata faida ya fiqhi sunna, ni kwamba unamfunza mtu au unamwelekeza mtu na dalili zilizokuwa wazi zikipokelewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Basi ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema, imekuwa ni ada tu tunafuata tunayoyaona msikitini au tunafuata maelezo au maelekezo tunayopewa, lakini ni vyema na ni vizuri kama Muislamu uwe uko na dalili na uwe uko na vithibitisho vya kuonyesha kwamba hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hapa ndiyo maana tunapokea hadithi ya sahaba anaitwa Jabir ibn Abdullah, sahaba mkubwa sana huyu Jabir ibn Abdullah anasema qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam liyusalli, Mtume alijiandaa ili aswali. Jabir anasema nimemwona Mtume sallallahu alaihi wasallama anajiandaa ili aswali. Alipokuwa amejiandaa ili aswali, Jabir anasema fajitu faqumtu ala yasarihi, nikaja nikasimama kusoto, upande wa kusoto wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Unaelewa ya kwamba Jabir alipomwona Mtume anajiandaa kuswali, yeye akasema basi midhali Mtume anajiandaa kuswali, acha nije nisali na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alipokuja Jabir, yeye alichokifanya kutokana na fahamu yake mwenyewe au kutokana na matakwa yake mwenyewe ni kwamba ameenda kusimama yani upande wa kusoto wa mkono wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Jabir anaendelea anasema fajitu faqumtu ala yasarihi faakhadha biyadi faadarani hatta aqamani an yamini, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama aliponiona mimi Jabir nimesimama upande wa kusoto au upande wa kusoto, upande wa mkono wake wa kusoto, Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokifanya, Jabir anahadithia anasema Mtume akamvuta akamzungusha nyuma ya mgongo wake akamleta hadi upande wa kulia. Iwe ni dalili na iwe ni kithibitisho kwamba Mtume anakosoa kosa. Mtume anakosoa kosa, na akimkosoa nani? Anamkosoa Jabir ibn Abdullah. Nataka ile jina usilisahau, kwa sababu ndiyo akithibitisho cha kwanza kabisa au ndiyo dalili ya kwanza ya huyu sahaba anaitwa Jabir ibn Abdullah. Anasema nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallama akitaka kusali, basi na mimi nikajielekeza ili tuswali naye, lakini nikasimama upande wake wa kushoto. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akamshika Jabir kwa mkono, akamvuta nyuma yake taratibu, akamweka upande wa kulia. Jabir anasema thumma jaa Jabir ibn Sakhr faqama an yasari Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kisha pakaja ungine Jabir anaitwa Jabir ibn Sakhr, faqama an yasari Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kisha huyo Jabir mwingine anakuja, maana ni wa Jabir wawili, kuna Jabir ibn Abdullah na Jabir ibn Sakhr, wote walikuja.
Jabir wa kwanza akafanya kosa kwenda kusimama upande wa kushoto, Mtume kamvuta akamweka mpaka upande wa kulia. Ghafla pakaingia mwingine Jabir, huyu mwingine Jabir anaitwa ni Jabir ibn Sakhar, pia akaja. Alipokuja alifanya nini huyu Jabir wa pili? Akaja kusimama upande wa kushoto tena, kusotoni kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume alayhi salatu wasallam, Jabir anazungumzia, Jabir wa kwanza anazungumzia, anasema fa akhadha biaidina jami'an fadafa'ana hatta aqamana khalfa. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallama akawachukua wote mikono yao miwili, akawasukuma nyuma nyuma taratibu, akawaweka nyuma ya mgongo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi maana Mtume kawaweka nyuma ya mgongo wake. Mizali ni wawili tayari wanasimama nyuma ya imamu, na imamu mwenyewe ni nani? Ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu Muislamu, hadithi hii au maelekezo tunayoyapata kwa matendo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na hali ya mazingira ilikuwepo ya Jabir wa kwanza ambaye ni Jabir ibn Abdullah na huyu Jabir wa pili ambaye ni Jabir ibn Sakhar, inaonekana waziwazi ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa habari ya kwamba dini ni maelekezo, dini ni mafunzo, na dini lazima usome. Si mtu unaleta zako unataka kuweza kuziweka katika dini. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama akakosoa kosa, na laiti kama hangelifanya hangelikosoa kosa, basi ingeonekana ya kwamba wakati mtu yuko na swali peke yake ukataka kuungana naye katika swala ya jamaa, ungeliweza kusimama mahala popote, labda tu mbele yake ingewezekani, lakini ungeliweza kusimama kulia au ukasimama kushoto au ukasimama hata nyuma yake. Lakini hadithi hii na maelekezo ya Jabir hapa akituhadisia yaliyomtokea na jinsi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomuelekeza, ikaonekana waziwazi ya kwamba wakati unapoingia msikitini ukamkuta mtu yuko na swali dhuhuri na wewe tayari dhuhuri imekupita, ukataka kuungana naye katika swala hiyo, basi unaombwa kusimama kulia kwake, na atakaye kuja mara nyingi sana anayekuja kama watatu wenu, bimaana imamu yupo na wewe kuliani, njia ambaye mtu wa pili, panakuja mtu wa tatu. Yule mtu wa tatu ana njia mbili, aidha anaweza akakupigapiga kwenye mgongo au akakuvuta taratibu polepole, au akampiga au akamgusa imamu ili imamu yende mbele kidogo, alafu aache ile safa ambayo alikuwa amesimama ndani yake yeye na huyu maamum ambaye alikuwa amesimama upande wa kushoto. Kwa hiyo hapa, ndugu zangu Waislamu, kutokana na hali ya mazingira na kutokana na ukubwa wa nafasi yenyewe, kama mbele kuna nafasi, basi utamgusa imam kama ishara, utampa ishara ya kwamba umekuja kama mtu wa tatu, ili yeye atangulie kama yani hatua moja, alafu huyu ambaye alikuwa akiswali na imamu anabaki pale pale, alafu mtu wa tatu anaingia na swali na yule mtu alikuwa akimfuata imamu katika safa moja. Moja kwa moja hapa imamu tayari yuko mbele, kama patakuwa piko na nafasi ya kutosha mbele, na ikiwa kwamba kwa mbele hakuna gisi imamu atoe hatua moja ili atangulie mbele, moja kwa moja huyu aliyekuwa amesimama upande wa kulia ndiye ambaye anapewa ishara ili arudi nyuma katika safa ya pili, alafu imamu anabaki katika safa ya kwanza. Ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo maelekezo na haya ndiyo mafunzo kama jinsi tunavyoona kutoka kwa kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hicho kilikuwa kipengele cha kwanza, na mwalimu anatuambia Sayyid Sabiq rawahu Muslim wa Abu Daud, ni kwamba hadithi hii inapokelewa na Muslim na kadhalika Abu Daud. Moja kwa moja ndugu zangu Waislamu, katika mazingira ambayo yapo ni kwamba tunaelekezwa kadhalika na Anas ibn Malik. Anas ibn Malik ni umoja miongoni mwa maswahaba waliolelewa na wakakulia katika nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema sallaitu ana wa yatimun fi baitina khalfa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ummi Ummu Salim khalfana. Yani huyu ni utaratibu mwingine anazungumzia Anas ibn Malik, anasema tumeswali mimi wa yatimun na yatim. Yatim inawezekana anaweza kuwa ni mtu anaitwa ni yatim au ni mtoto ambaye alikuwa amelelewa katika nyumba hiyo, alikuwa ni yatima. Kwa hiyo moja kwa moja Anas anasema sallaitu ana wa yatim, niliswali mimi nikiwa na yatim fi baitina, yani katika nyumba yetu, khalfa nabii sallallahu alaihi wasallama, nyuma ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wa ummi, na mama yangu anaitwa ni Ummu Salim khalfana, yani mama yake ye Anas ambaye anaitwa ni Ummu Salim alikuwa ameswali nyuma ya Anas na huyo yatim, Mtume akiwatangulia moja kwa moja. Na hapa ndugu yangu Muislam, unapata picha au unapata image ya kwamba panapokuwa pako imamu alafu panapatikana safa ya kwanza hapa ni safa ya kina baba, basi moja kwa moja safa ya mwisho inaweza kuwa ndiyo safa ya wakina mama. Tutazungumzia hilo baadaye. Yani unafahamu ya kwamba moja kwa moja wala ajuzu min waraina, na labda wale ambao ni wabibi kizee wanaweza wakaswalia nyuma kabisa. Hapa ni utaratibu wa kuonesha vipi mipangilio ya safa na watu, awe ni imamu au maamuma na kina mama huku nyuma, tunajipanga pindi tunapotaka kuwa tunaswali moja kwa moja. Ndugu yangu Muislam, hicho kilikuwa ni kipengele cha kwanza ambacho unafahamu na unaelewa ya kwamba huo ndio utaratibu wa msimamo wa imamu anapokuwa yuko anaswalisha na msimamo wa maamuma anapokuwa anamfuata imamu na kadhalika. Pakipatikana kina mama ni mahala au nafasi gani ambayo wanasimama au wanajipanga ili waweze kuswali. Hilo ni la kwanza, na ninaamini bila shaka liko wazi, na ikiwa utakuwa na ulizo lolote kuhusikana na kipengele hicho, bila shaka unaweza ukarekodi, alafu baadaye insha Allah tutatafutana kwenye halaka, kwenye mwisho wa halaka kwa siku ya leo, Allah akitupa nafasi insha Allah. Moja kwa moja ndugu zangu Waislamu, naingia katika kipengele yani namba 2, kipengele cha pili kabisa. Nitaomba Waislamu ambao wananifuata, kuna sauti ya mtoto nasikia inazidi kutoka kwa wingi, labda inanishawishi kidogo. Mzazi nitamwomba labda sauti hiyo aitoe au awe kwenye mute insha Allah, ili sauti ya mtoto isisikilizike. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Naam, na kipengele cha pili ndugu zangu Waislamu ni kwamba tunazungumzia Mwalimu Said Sabiq ala amlazi mahala pema anatuzungumzia. Ama kipengele cha pili kabisa ni kwamba istihbabu wuqufi al-imami muqabilan liwasati as-saf wa qurbi uli al-ahlami wan-nuha anhu au minhu. Mwalimu Said Sabiq anatuambia jambo la pili hapa ni vizuri sana zaidi, na imependekezwa au imepasishwa ya kwamba imamu atakapokuwa yuko anaswalisha, nafasi yake maalumu iwe kati kwa kati, yani iwe kati kwa kati. Bimaana hata sisi kina maamuma wakati tunapokuwa tumekuja tukakuta watu wawili wako wanaswali na imamu amewatangulia, basi mimi ninachoombwa kufanya, huyu mtu wa kati kwa kati ye ndiye ambaye anaombwa kuwa mubasharatan, yani kuwa moja kwa moja nyuma ya imamu. Narudi tena, wakati tunapokuwa tuko tunaswali, imamu ametangulia na nyuma kwenye safa ya kwanza kabisa panapatikana watu watatu. Huyu mtu wa tatu huyu hapa katikati, sizungumzii mtu wa kwanza upande wa kulia au mtu wa tatu upande wa kushoto, nazungumzia mtu wa kati kwa kati. Huyu mtu wa kati kwa kati lazima awe na imamu barabara kwenye laini moja nyuma yake mubasharatan, moja kwa moja. Alafu watakaokuja wanaombwa, huyu atakayekuja ni wanne anaombwa kuingia upande wa kulia, atakayekuja ni watano anaombwa achukue upande wa kushoto. Yani safa hivyo zinakwenda zinajipanua, yani imamu abaki ni mtu yuko kati kwa kati. Hii watakaokuja wote waonge, maana ni kwamba wajipange kwenye safa ya kwanza upande wa kulia wote, uonekane upande wa kulia pamejaa, lakini upande wa kushoto hamna kitu. Alafu imamu aonekane ya kwamba yeye ameikaa kama mtu mwenyewe yuko mwisho kabisa, kwa sababu safa upande wa kulia itakuwa imejaa mpaka mwisho. Hapana ndugu zangu Waislamu, huu ni utaratibu lazima tuutambue na lazima tuujue. Ndio maana mwalimu anatuambia istihbabu wuqufi al-imami muqabilan liwasati as-saff, lazima imamu aonekane kwamba yeye yuko kati kwa kati kutokana na safa. Kama kuna watu 20, basi 10 huku 10 huku, imamu aonekane yuko kati ya 10 ya kulia na 10 ya kushoto, lakini asionekane ya kwamba labda yuko upande mmoja. Allahumma illa, yani hali ya kiupekee ikitokea, labda kutokana na nafasi, labda haparuhusu, lakini iwe itakavyokuwa, imamu lazima aonekane ya kwamba yuko kati kwa kati. Na ikiwa ni katika nyumba, basi imamu anaombwa awekwe kati ya kuta mbili ili watakaojipanga katika safa waonekane ya kwamba wamejaa pande zote mbili. Naam. Kwa hiyo moja kwa moja na hilo ndio tunazungumzia ni kipengele cha pili. Na katika huyo huyo wakati, ndugu zangu Waislamu, na katika huyo huyo wakati Mwalimu Saidi Sabiq Allah mlaze mahala pema akatwambia kadhalika, wa qurbu ulil ahlami wan nuha minhu, na watakao kuwa nyuma yake, yani nazungumzia wale watu watatu ambao au watu watano au wasita ambao wako nyuma ya imamu. Jambo la kwanza, wanaombwa wawe ni watu wapole na watulivu, alafu wawe ni watu wenye busara. Haya mambo mawili ni kinaya au ni majazi ya kusema kwamba wawe ni wasomi wa elimu ya dini na elimu ya fiqhi. Narudi tena ndugu zangu Waislamu, si masuala ya kusema kwamba wanaosimama nyuma ya imamu wasimame ni watu yani ayi kalam, yani watu wasiokuwa na mpango. Alhamdulillah, watu tumeingia msikitini kuswali, sisi wote tuko sawa mbele ya Allah, malipo yako pale pale, wala Uislamu hamna tofauti. Lakini hapa panaombwa waliokuwa na ujuzi kidogo wa masuala ya fiqhi au masuala ya dini. Kwa sababu gani? Kwa sababu pakitokea mazingira ya kutisha au pakitokea hali ambayo inaomba backup yoyote au usaidizi fulani wa imamu, hawa moja kwa moja wanakuwa wanatambua ni hukumu gani au ni njia gani au ni mtindo gani wanaweza wakautumia ili waokoe maukifu yoyote ambayo inaweza ikamtokea imamu, na ndio maana wakaombwa wawe nyuma ya imamu. Kwa hiyo ndugu Muislam, nyuma ya imamu, wale watu watano wako nyuma ya imamu, si kukimbilia kimbilia tuna sehemu kama ile, bali panaombwa ni istihbab, ni jambo limependekezwa, limeombwa. Kama watakuwepo falillahi alhamdu, ni bora sana zaidi. Kwa hiyo moja kwa moja, na kama hamna ubaya. Haimaanishi ya kwamba yani labda ni kukatana nguvu katika wale ambao wanapendelea kuikaa au kuswalia nyuma ya imamu moja kwa moja, hamna ubaya wowote. Lakini fasi ile kwa mara nyingine, yani yustahab, ni bora sana zaidi iwe ni fasi ambao ni watu wanaitwa ulul ahlami wan nuha, wawe ni watu ambao wana ujuzi wa masuala ya dini,
Kijana, pokea simu hiyo ya ndani.
wawe ni watu ambao wanafahamu na wana ujuzi wa dini na elimu ya dini, ili imamu atakapokuwa ameingia katika mazingira fulani, yani nje ya uwezo wake, waweze kumsaidia. Hapo ndipo mwalimu akatwambia kwamba,
Ni halaka hiyo press kijana.
ndio maana mwalimu akatwambia ni hadithi Abi Huraira, kutokana na hadithi ya Abi Huraira, yani hili tunalizungumzia ni hadithi uthibitisho ni hadithi ya Abu Huraira. Abu Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, mtume anazungumzia, sikia hadithi, mtume anazungumzia nini kuhusu pointi hiyo ya pili? Mtume anatuambia wasitu al-imama wasaddidu al-khalal. Wasitu al-imam min al-wasatiyya, yani imamu awekwe kati kwa kati. Kwa Islam, imamu awekwe kati kwa kati. Wasaddidu al-khalal, yani tasdidu al-khalal maana yake ni kuziwia ziwia zile sehemu ambazo zina gap au miachano miachano katika swala si mizuri. Yani wakati tunaswali lazima tuwe ni watu kidogo tumebanana banana, yani ni kwamba tumekurubiana sana kabisa, tusiachi gap fulani katikati, au tukaacha nafasi ambapo inaonekana ya kwamba kuna yani miachano fulani wakati tunapokuwa tunaswali. Na mara nyingi sana subhanallah, yani kwenye vidole na kwenye mabega, ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila mara anawahusisha maswahaba, yani bega kwa bega, yani alkatifu bilkatif, yani bega kwa bega, yani na miguu kwa miguu, ili iweze kukurubiana. Na sitaki nikwambie kwamba kuna baadhi ya watu subhanallah, Allah wasame, hatusame sote, unapomkurubia yani kila mara unapopanua mguu kidogo na yeye yani kama anasogea hataki mgusane, alafu kila mara unapokurubia tena mpaka mtu anajikuta uko katika hali ya kufanya kama sijui yani tanyura katika lugha nyumbani wanasema. Hali kama hizi kwa kweli subhanallah, mtu anajiuliza huyu mtu amekuja kuswali ama amekuja kucheza msikitini yani. Kwa hiyo Allah tusamehe, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wasifu al-imam, yani imamu aweke kati, Wasaddidu alkhalal, alkhalal ma baina alithnatayn min alittisaa, yani watu wawe karibu kwa karibu, wasiachi mwanya wowote, wasiachi mwanya wowote hapa baina yao. Moja kwa moja ndugu zangu Waislamu, na katika kadhalika hadithi ya Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud anatuambia anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na hii ni hadithi ya pili ikithibitisha hadithi ya kwanza ya Abu Huraira. Abdullah ibn Mas'ud anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume anatuambia katika ile pointi ya kusema kwamba, na wamkurubie imamu wale ambao ni wajuzi katika masuala ya dini. Anasema liyalini minkum ulul ahlami wan nuha. Mtume anasema liyalini, yani wawe nyuma yangu, wawe nyuma yangu katika kunifuata, ulul ahlami wan nuha, yani hapa ni watu wenye busara, watu wenye hikma, watu wenye akili, watu wenye ujuzi wapatikane. Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumzia kwamba hao ndio wawe wako nyuma yake yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaowafuata, thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaowafuata. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akaweka wazi jambo hili, pamoja na kuwa ni jambo ambalo labda halituhusu katika darasa letu, lakini lazima tulizungumzie. Hadithi hii Mtume alimalizia anasema wa iyyakum wa haishati al-aswaq. Wa iyyakum, fuata vizuri neno hili la mwisho. Mtume anatuambia wa iyyakum wa haishati al-aswaq, na jilingeni sana, jilindeni sana na haishati al-aswaq. Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kwamba anatuomba tusijifananishi na watu waliokuwa masokoni, tusijifananishi na watu waliokuwa masokoni katika kelele kelele na fujo fujo. Unajua sokoni kila mtu anasemaga mambo yake, 10 10, 5 5, ongea hapa sauti.
Let me give them.
Oh, let me give you water. Let me give you water.
Sheikh Omar,
No. Ah, you mean you don't want to drink water? You need water. Everybody needs water. Ah, no.
Sheikh Omar,
When I wake up in the morning, that's why you see water in my car. When I wake up in the morning, at least I will just take that water.
Ndugu zangu Waislamu,
Sometimes I tired, I was dehydrated, then I used to have headache.
nitaomba radhi kidogo kwa kweli kuna sauti ziko katika hali ya juu sana zinasumbua,
But you know that when I wake up in the morning, the first thing I do is that water.
naona itakuwa ni vigumu.
And you know, I read it in one book, and it's working for me.
Sijui ni mtu gani ambaye tunazungumza, lakini naamini labda anaweza kuwa hajui kwamba simu yake ameiacha on, alafu inasumbua kidogo.
It's working very well.
Na Msa Omar, sijui kama Msa Omar yuko karibu, kama anaweza kafanya mute ili sauti hizo ziweze kupunguka yani.
Let me get the.
Jazakumullahu khairan. Naam, bismillahir rahmanir rahim. Naam, ndugu zangu Waislamu, kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba hadithi hii ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama inazungumzia kwamba qala liyalini minkum ulul ahlami wan nuha, wawe karibu nami kwa kunifuata nyuma kabisa. Minkum ulul ahlami wan nuha, watu wenye ujuzi, watu wenye afahamu na watu wenye elimu na watu wenye busara na akili. Thumma alladhina yalunahum, kisha kadhalika wale watakao kuwa chini yao kidogo. Kisha thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaochukua chini yao kidogo. Wa iyyakum wa haishati alaswaq. Hapa ndipo nilikuwa nimefikia. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuzindua sisi Waislamu tujilinde au tujiepushe au tuwe mbali kabisa na kitu kinaitwa, alikita Mtume haishati alaswaq. Haishati alaswaq ni zile kelele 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 za sokoni. Kelele kelele za sokoni, anakusudia kwamba watu kila mtu na maneno yake. Bimaana wakati sisi kama Waislamu tunapokuwa tunazungumza, tusiwi tunazungumza kwa hali ya juu na kila mtu anazungumza ya kwake katika wakati mmoja. Lazima tumpe mtu nafasi azungumze, tumsikilize na tuyafuate anayoyatamka. Atakapomaliza mwingine apewe nafasi, lakini si watu watatu au watu wanne au watu watano wote wazungumze kimpigo katika hali moja. Hiyo itakuwa ni vurugu vurugu ambayo haina maana. Na jambo kama hili mara nyingi sana katika jamii, wakati watu wamekasirika huwa linatokea, na ni moja miongoni mwa mambo ambayo huwa yanasababisha watu kuweza kukoseana na kuweza kusemeana vibaya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuambia tujiepushe na jambo hili kadhalika katika darasa hili. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama unavyoona moja kwa moja imamu awe ni mtu yuko kati na afuatwe na watu ambao ni ulul ahlami wan nuha, watu wenye kuwa na ujuzi katika masuala ya dini. Moja kwa moja nadhani hilo liko wazi sana. Hapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi inapokelewa na Anas ya kwamba Mtume alikuwa mara nyingi sana, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yuhibbu an yalihi almuhajiruna wal ansar liyakhudhu anhum. Mtume alikuwa akipenda wale almuhajirun waliotoka Maka kuelekea Madina na wale wa Ansari, wale wakaaji wa Madina kabisa, ndio watu Mtume mara nyingi alikuwa anapenda wanaposwali au anaposwalisha wawe wako karibu yake, ili wapate ujuzi na ili wapate mafunzo na maelekezo Mtume atakapokuwa na swali, kwa sababu wao ndio watu watakao kuja baadaye kuweza kuilingania dini ya Allah. Kwa hiyo lazima wailinganie hali ya kuwa wanafahamu na wanajua njia gani Mtume alikuwa akipitia. Ndio maana Mtume anatuambia Mtume alikuwa akipenda sana almuhajiruna wal ansar kuswali karibu yake ili waweze kupata mafunzo. Kwa hiyo moja kwa moja, ndugu zangu Waislamu, hapa tunaelewa kwa nini watu kama hao wawe karibu na imamu, na hilo tumelizungumzia na ndio ilikuwa ni kipengele cha pili.
Yeah.
Na moja kwa moja kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala tunaingia katika kipengele cha tatu.
You can just oh,
Kipengele cha tatu, ndugu zangu Waislamu, nadhani kipengele hichi kinahusu watoto wadogo wadogo na wakina mama. Kinahusu watoto wadogo wadogo na wakina mama. Mwalimu anatuambia mawqifu sibyani wan nisa'i min ar-rijal, wakati ambapo kuna wanaume na kuna wanawake na kuna watoto wadogo, tutajipanga vipi?
I know it's a lot, but
Je, watoto wadogo watatangulia kina mama au kina mama watatangulia watoto wadogo, watoto wadogo wawekwe nyuma kwenye safa? Mwalimu anatuambia kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yaj'alu ar-rijala qudama al-ghilman, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa na ada ya kuwatanguliza kina baba mbele ya watoto, na wala Mtume alikuwa hachangi watoto na wababa au wanaume. Kwa hiyo kina baba wana safa yao, kisha tunaambiwa ya kwamba walghilman khalfahum, na vijana wadogo wadogo wanaenda nyuma ya kina baba, bimaana ya kwamba kina safa ya kwanza kabisa inakuwa ni safa ya watu wazima katika wababa. Safa hapa ya pili kama patakuwa hakuna kina baba tena, basi hiyo safa ya pili ndiyo inachukuliwa na watoto. Wanisai khalfa alghilman, na wakina mama safa zao zinawekwa nyuma ya vijana wadogo. Kwa hiyo moja kwa moja, ndugu zangu Waislamu, unaona yani maratibu sufuf, yani zile taratibu za kupanga safa. Kina baba wanaanza kwa sababu wao ni watu wazima moja kwa moja, wanaofuatia moja kwa moja wanakuwa ni watoto wadogo, alafu safa ya tatu kabisa inakuwa ni kina mama moja kwa moja. Hapa tunaambiwa kwamba rawahu Ahmad wa Abu Daud, na hayo huyo utaratibu uko sahihi kabisa, wala hakuna ubaya wowote. Na wanasema idha kana sabiyu wahid dakhala ma'a rijali fi saf. Kama sasa nataka niweke pointi, yani nataka niweke pointi moja iliyokuwa yani pointi muhimu sana, na napendelea insha Allah ndugu zangu waweze kuitambua na pia na kuielewa. Ikiwa kwamba tumefunzwa ya kwamba safa ya kwanza iwe ni akina baba, alafu safa ya pili iwe ni watoto. Kuna baadhi ya masuala yanajitokeza, watu wanasema ikiwa kwamba kina baba tutawaweka safa ya kwanza kisha watoto tuwaweke safa ya pili, basi inaonekana ya kwamba itakuwa ni vurugu tena katika wakati, kwa sababu hawa watoto hawa watacheza na watasababisha yani kelele na fujo, hata swala yenyewe itakuwa haina khushu ndani yake. Kwa hiyo jamii au community zina ada ya kuchanga baina ya watoto na watu wazima kina baba, ili wale watoto watakapokuwa kiswali katika safa moja na kina baba waweze kushika adabu zao na angalau kidogo wahofie kufanya maajabu, labda kama kucheza cheza au kurukaruka, wawekwe kati ya safa za watu wazima, ili wataona ya kwamba hapa nimewekwa mbele ya mzee fulani au niko nachangia safa na mzee fulani, acha nijiheshimu nishike adabu zangu, kwa sababu naweza kufanya maajabu akaniona. Ama mtoto akiwa nyuma, bila shaka anaweza kufanya maajabu kwa sababu wewe uko mbele hautomuona. Kwa hiyo hapa, ndugu zangu Waislamu, nadhani kutokana na dharura na hali halisi ambayo mara nyingi ipo, moja kwa moja watoto kama hawa tunaweza tukawaweka katika safa moja na watu wazima. Lakini kama ni watoto ambao ni vijana labda miaka 15, 16 kupanda juu, walishakuwa watu wazima na wanaweza wakajiheshimu wakaswali kama kawaida pasipokuwa kelele na fujo, moja kwa moja hawa vijana wanawekwa katika safa ya pili, kwa sababu tayari tuko na dhamana ya kwamba hamna shida wala hamna tatizo litakalotokea. Baada ya hapo sasa, safa ya tatu inakuwa ni safa ya wakina mama. Swali linakuja hapa, kuna hadithi ambayo tunapendelea tuweke wazi, safa ya hadithi ambayo inapokelewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ilizungumzwa na Bwana Mtume, ikapokelewa na Abu Huraira 80, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume anasema, sikiliza Mtume akasema nini? Khairu sufufi rijali awwaluha, kina baba, Mtume anaita wito, anasema hivi, safa bora, safa nzuri, safa iliyothamaniwa na Allah tabaraka wa taala kulikoni zingine msikitini, kwa wakina baba ni safa ya kwanza. Wewe uliyesali safa ya pili hauwezi hata kidogo kujilinganisha na yule aliyesalia safa ya kwanza. Ina maana yule aliyesalia safa ya kwanza ana ujira mwingi sana kulikoni wewe, na ndio maana hapa Mtume akatwambia khairu sufufi rijali awwaluha, safa bora na ya kheri zaidi kwa wakina baba ni safa ya kwanza. Wa sharruha akhiruha, na safa ya shari kabisa kwa wakina baba ni safa ya mwisho. Yaani ukiona umeswali safa ya mwisho, basi ujilaumu sana, ulie masikitiko. Umeshaona? Na hii ni dalili, na Mtume anatuhamasisha, anatupatia yani ishara ya kwamba tuwe tunajibidisha na tunajilazimisha, tunajiwajibisha kuwa tunaelekea msikitini mapema ili tufanye nini? Tuswali safa ya kwanza, kwa sababu kumbuka, utakapokuwa unaswali safa ya nyuma utakuwa unaelekea karibu sana na akina mama. Kweli si kweli? Kwa sababu wale ambao watakuwa kwa nyuma yako ni wakina mama moja kwa moja. Na by the way, zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama hapakuwepo yani pazia au sitara au kinga kubwa sana au ukuta baina ya safa za wakina baba na safa za wakina mama. Palikuwepo hakuna masuala kama hayo, kwa sababu ilikuwa ni sehemu kubwa tu iko open. Kwa hiyo moja kwa moja kina mama walikuwa na sehemu yao. Yani chukulia mfano ni kama jinsi tulivyokuwa tukiswali laidi kubwa kule nyumbani katika ule uwanja wa Kumibu, mfano pale Jabe, ni kwamba kina baba wapo nafasi yao na wakina mama wako nafasi yao, lakini hamna eti ukuta unagawa baina yao. Kwa hiyo moja kwa moja ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akatuambia kwamba wanaoswalia safa ya kwanza basi hao wana fadhila kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala, na wale wanaoswalia safa ya mwisho basi watambue kwamba safa hiyo au mstari wa mwisho ni miongoni mwa mistari ya shari. Wa khairu sufufi nisai akhiruha, na safa bora sana upande wa kina mama ni safa ya mwisho kabisa. Wa sharruha awwaluha, na safa ya shari katika upande wa kina mama ni safa ya kwanza kabisa. Yani hapa mtu anasema subhanallah, Sheikh, mbona unatuchanganya hapo? Yani kina mama tu tunapigania safa ya mwisho. Naam, yani ukiingia msikitini wewe ukifika mapema kaa safa ya mwisho, mtu anatuambia ndio safa yako ya bora au ndio mstari wako wa bora, mstari mzuri. Lakini siku zetu kina mama tunakimbilia safa ya kwanza. Na hadithi iko wazi sana ya Abu Huraira, Wa inma kana khairu sufufi an-nisaa akhiruha lima fi dhalika min al-bu'd an mukhalatati ar-rijali bikhilaf al-wuquf fi saff al-awwal fa innahu madhannatu al-mukhalata lahum. Yani hikma ni kwamba utakapokuwa katika safa ya kwanza, lakini alhamdulillah siku zetu za leo misikiti jinsi inavyotengenezwa, masha Allah, imetengenezwa katika njia ambayo inaweza ikaleta hoja kusema kwamba hamna ubaya kuswalia safa ya kwanza, kwa sababu labda sehemu ambapo kina mama wanaswalia labda ni etaje ya juu, wako mbali sana na kina baba, au baina yao na wakina baba kuna ukuta mkubwa, au ni chumba kingine kabisa. Kwa hiyo kina baba hawaoni wakina mama na wakina mama hawaoni wakina baba. Kwa hiyo hapa bila shaka hatutaki tugeuze hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuseme ya kwamba safa ya kwanza ni bora kwa kina mama katika nafasi kama hii, hapana. Ila tunasema kwamba hamna ubaya wowote wala hamna kizuizi cha mwanamama kusalia safa ya kwanza, ikiwa kwamba kuna yani kiziwizi kile ambacho kinaweza kuwa ni sababu ya kutokuwa na mawasiliano ya macho kwa macho au masikio kwa masikio au kusikia na wakina baba. Kwa hiyo moja kwa moja ndugu zangu Waislamu, lakini kama itakuwa ni sehemu ambapo pako open, basi ni bora sana zaidi kina mama wajitahidi. Mara nyingi sana kama swala ambazo tunasalia manyumba, swala ambazo tunasalia manyumba, mfano tunaswalia kwenye saloni, yani moja kwa moja pale kwenye saloni pale kina mama wanajaribu kurudi nyuma sana zaidi kama na nafasi ipo, lakini kama hamna nafasi hiyo tena ni dharura ahkam, yani kila dharura ina hukumu yake kidini. Kwa hiyo moja kwa moja ndugu yangu Muislam, unaelewa ya kwamba unaombwa yani kuyafanya hayo, lakini nikupe tu fikra na muono. Mfano wewe unaswali na mama yako mzazi au wewe unaswali na mke wako. Kwa hiyo moja kwa moja hamna ubaya kama mtakurubiana poa tu, hamna tatizo lolote kabisa, kwa sababu moja kwa moja hapa ni ndani nyumbani na hamna shida yoyote. Lakini hizi hali ambazo mnazungumzia au mazingira ambayo ninayazungumzia ni mazingira ambayo ni ya nje, mahala ambapo ni sehemu pa watu wote. Kwa hiyo hukumu kama hizi lazima zitekelezwe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naingia katika hapo, nimemaliza kipengele namba 3, naingia katika kipengele namba 4. Mwalimu anatuambia salatul mufrad khalfa safa. Hili jambo nataka uwe makini sana. Anatuambia salatul mufrad khalfa safa. Wanavyuoni, na kuna hadithi aina mbili zinasema, mtu ambaye anayeingia msikitini kuswali kisha akajikuta yuko anaswali katika safa peke yake, yani safa ya kwanza imejaa mfano, au safa ya kwanza kuna nafasi kule mwisho, lakini mtu huyu akasikia uvivu kwenda mpaka kule, akaona ni mbali sana, alafu akaja akaanzisha safa mpya peke yake. Kuna hadithi ya Bwana Mtume anasema mtu huyu akiswali peke yake kwenye safa mpya, huyu mtu hana swala. Sijui kama labda hadithi hii ni mara ya kwanza unaisikia au uliwahi kuisikia. Anayeswali peke yake kwenye safa peke yako shekhe, basi wewe Mtume anatuambia baada ya swala uswali tena, hauna swala. Kama umeona kuna nafasi ukasema acha tu mimi zangu tu hapa hapa, atakayekuja labda atajazia, basi wewe moja kwa moja unakuwa hauna swala. Mpaka baadhi ya wanavyuoni wametilia mikazo wakasema hata kama safa imejaa, basi wewe piga piga macho, labda uone kama kuna wengine kuna kuja, uswali naye mko hata angalau wawili kwenye safa, la sivyo hauna swala. Mpaka wengine wakaenda mbali sana zaidi, wakasema utizame katika wale wanaswali katika safa ya kwanza, kama unaona kuna umoja amejifinya finya sana, eti unaweza ukamvuta kidogo akarudi nyuma ili mswali naye katika safa ya pili. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, kwa kweli kuna maswala mimi naamini Allah atatusamehe kwa sababu tulikuwa hatujui. Ile mimi naamini na wewe pia unaliamini. Tusikie basi, nilikuwa nimesema kwamba tutazungumzia vipengele visita, lakini wana muda ndivyo tena, nabakiza dakika 10. Acha nione kama naweza nikaangusha hata viwili inshallah. Kwa hiyo hapa salatul mufrad khalfa as-saffa, yani mwalimu anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi inaitwa hadithi inapokelewa na Abi Bakra annahu intaha ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa huwa raki'un faraka'a qabla an yasila ila as-saffa فذكر ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم فقال زادك الله حرصا ولا تعد.
Kuna sahaba aliingia msikitini. Huyu sahaba alipoingia msikitini, anaingia kwenye mlango tu, Mtume akatoa takbira ya kwenda kwenye rukuu, Allahu akbar. Yule sahaba akaona la, raka ya kwanza imenipita. Akaona akisema aende mpaka kufika kule, basi moja kwa moja Mtume atakuwa shasema samia Allahu liman hamida, na raka itakuwa imempita. Akafanyaje? Alipoingia mlangoni, papo hapo alipokuwepo akatoa takbir, kisha akarukuu. Aliporukuu yuko mbali, hayupo kwenye safa, alafu akaenda na miguu, yuko kwenye rukuu, anaenda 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 mpaka akafika kwenye swafa. Amediriki akudiriki? Mtume alipewa habari, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwita akamwambia, zadaka Allahu hirsan, Allah akuzidishie kuwa mchungaji sana wa swala, kwa sababu inaonekana kwamba ulijali ukataka swala rakaa hiyo isifanye nini, isikupiti, lakini usirudiaji tena kufanya hivyo. Cheki Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi anatoa mafunzo na maelekezo. Zadaka Allahu hirsan wala taud, Allah kuzidishie. Na walionifuata leo katika Facebook, haya ndio linul kalam, yani maneno malaini, yani mtu anamwambia bwana, hayo umefanya, basi Allah kuzidishie, ulikuwa na nia nzuri, lakini bwana usirudi, hayo hayamo katika dini. Umeshaona? Yani sio unaanza kumkemea mtu, na wewe vipi, yani unaleta bid'a bana, wewe unaleta masuala ambayo hayapo katika dini. Mtu akamwambia zadaka Allahu hirsan, Mwenyezi Mungu akuzidishie kupenda uchungaji wa swala, lakini sio hivyo katika dini, usirudi. Huo ni wa kwanza kuonesha ya kwamba kaswali kule mahala ambapo alirukuu, mahala ambapo hakupaswa kurukuu, alikuwa peke yake. Mtume akamwambia haikufaa, ilikuwa uje uingie kwenye safa na wengine, tuko wote, alafu chenye utakuwa umewahi ndio hivyo tena, fama adrakta, yani ndio hivyo tumepata, wama fataka, na litakalo kupita basi ulilipe. Mtume anaonesha kwamba dini hatuendi kiakili au kibusara au kiimani imani kali kali, mtu naamua kubuni masuala ambayo hayapo, lazima uende kidini. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akatwambia, masahaba wanatuambia au mwalimu anatuambia, mwalimu anatuambia Sayyid Sabiq rahimahullah, wa amma man salla munfaridan an safi fa inna aljumhura yara sihhata salatihi ma'a alkaraha. Wanavyuoni wengi, nikizungumzia wanavyuoni hapa nazungumzia madhehebu yote manne, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbali, Imam Malik na Ash-Shafi'i, wanakubaliana wote ya kwamba atakaye swali peke yake kwenye safa peke yake, yani swala yake itakubaliwa, lakini kuna karaha, si vizuri, sio vizuri. Kama kuna jisi basi swali, yani enese safa, au mvute atakayekuwa ameswali arudi nyuma, au tizama kama kuna ambaye kuja mswali naye. Basi sikiliza hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatuambia, anasema hadithi inapokelewa na katika masahaba Salihu wa Nakhai wa Ibn Munzir, anasema man salla rak'atan kamilatan khalfa as-saffi batalat salatuhu, atakaye swali raka kamili nyuma ya safa akiwa peke yake, basi swala yake hiyo haikubaliwi. Fa'an Wabisa, huyu Wabisa ni mmoja katika masahaba, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ya kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama raa rajulan yusalli khalfa as-saffi wahdahu faamarahu an yu'ida as-salah. Mtume alimuona mtu anaswali nyuma ya safa akiswali peke yake, hali ya kuwa akiswali peke yake. Kisha Mtume akasemaje? Faamarahu an yu'ida as-salah, Mtume akamwambia lazima urejee swala hiyo, ni kwamba wewe haukuswali. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam suila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume akaulizwa an rajulin salla khalfa as-saff wahdahu, mtu aliyeswali nyuma ya safa peke yake. Faqala yu'idu sala, Mtume akasisitiza tena mtu yule lazima arejee swala yake, yani bimaana lazima uswali tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi nyingine anatuambia wa an Ali ibn Shaybani anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ra'a rajulan yusalli khalfa as-saff fawaqafa hatta ansarafa ar-rajul faqala lahu istaqbil salataka fala salata limufradin khalfa as-saff. Mtume alimuona mtu anaswali peke yake, na baada ya kuswali mtu yule akasimama. Alipokuwa anataka kutoka, Mtume akamsimamisha akamwambia rejea au rudi kaswali, hakika wewe haukuswali kwa sababu umeswali peke yako kwenye safa.
Haya yote ndugu zangu Waislamu ni moja miongoni mwa dalili zilizokuwa wazi sana ya kwamba ni vyema na ni vizuri sana zaidi unapoingia msikitini, tizama kama kuna nafasi ambapo imebaki wazi, basi uingie uswali na ukamilishe swala, ama la sivyo utakuwa wewe ni mtu ambaye uliyeswali kwa sababu umeona nafasi ipo na wala hakuweza kujazia. Ndio maana Mtume akatwambia atakayekata safa, bimaana kama hukukamilisha safa, na Mwenyezi Mungu pia atakukata, bimaana Mwenyezi Mungu atakata sala yako. Yani katika hadithi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka wazi sana, tutakuja kuona insha Allah. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, naona kutokana na hali kama hiyo nitakomea kwenye hicho kipengele cha nne, ili Allah akinipa uwezo insha Allah nizungumzie cha tano na cha sita na cha saba, na ninaamini insha Allah vipengele vitatu hivyo vitakuwa ni katika darasa letu litakalokuja, Allah akitupa uzima na uhai kwa nguvu zake Allah jalla fi'ala. Na kwa kumalizia tu hapa ni kwamba mwalimu anatuambia waman hadara, na hii ni pointi muhimu sana nataka uikumbuke. Mwalimu Said Sabiq alamlaza mahala pema anatuambia waman hadara walam yajid sa'atan fi as-saffi wala farjatan faqila yaqifu munfaridan ويكره له جذب أحد وقيل يجذب واحدا من الصف عالما بالحكم بعد أن يكبر تكبيرة الإحرام ويستحب للمجذوب موافقته. Ikiwa kwamba umeingia msikitini ukaona ya kwamba umekosa nafasi, wala hakuna nafasi ya kupenyea ndani, wala hakuna nafasi ya kuingia, basi ni bora sana zaidi umtizame mtu ambaye anaweza kuwa, hii pointi muhimu sana, umtizame mtu ambaye katika wale waliokuwa katika safa ya kwanza labda ana ujuzi na masuala ya fiqhi sunna, alafu yule umvute aje nyuma ili msali naye katika safa ngapi? Safa ya pili. Swali linakuja, je, thawabu zake za safa ya kwanza ni zile zile? Bila shaka safa zake, yani thawabu zake ziko pale pale, Allah atamlipa. Lakini na yeye kurudi nyuma atakuwa amejaalia kheri, amekujaalia wewe kuweza kuswali swala yako na swala yako kubaliwe, ili usiswali peke yako swala ile, kama Bwana Mtume anatuambia katika ishara nyingi ya kwamba swala ya mtu mwenye kuswali peke yake swala yake hiyo haikubaliwi, na kila mara kimuona mtu mwenye kuswali peke yake anamwambia arejee. Kwa nini tunaambiwa umvute au umpe ishara mtu mwenye ujuzi wa masuala ya dini? Kwa sababu shekhe, unaweza ukataka kumvuta mtu yuko na swali zake katika khushuu, shekhe, ikawa ni balaa msikitini, alafu ngumi zikaruka au mkaanza kutafutana yani kimabavu, ikawa ni balaa. Ujamaa vipi bwana wewe, vipi utanikogota kogota mimi niko na swali? Umeshaona? Lakini kama ni mtu ana ujuzi, atakapojua tu ya kwamba umempa ishara, akatizama moja kwa moja, anaweza karudi, anafahamu ya kwamba huyu ni ndugu yangu ambaye yuko peke yake, ili niweze kumsaidia na tuswali pamoja, na ili swala yake iweze kukubaliwa, na ili isionekane ameswali peke yake, kama vile Mtume tuambia swala kama hizo hazikubaliwi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, insha Allah nitakomea hapo kwenye vipengele vinne, ili Allah akinipa uwezo insha Allah nitazungumzia kipengele cha tano na nitazungumzia cha sita na cha saba. Hapo tutakuwa tumemaliza visimamo tofauti vya imamu na visimamo tofauti kabisa vya maamuma. Haya ni masuala ambayo imamu ana hukumu zake ndani yake na kadhalika maamuma wana hukumu zao ndani yake. Kwa hiyo namuomba Allah tabaraka wa taala katika haya machache niliyozungumza uwe tangalao umepata faida ya mawili matatu, na insha Allah uyafanyie kazi, kwa sababu kama huwa kila tutakumbushana, mimi ninatoa kwa sababu Allah ameniwezesha, na wewe msikilizaji umepata, kadhalika Allah atakuuliza, kwa sababu kuanzia leo midhali umejua hauna hoja yoyote ambayo utakayotanguliza mbele ya Allah tabaraka wa taala. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala kupeana elimu hii iwe ni sababu ya sisi kuweza kuoneshwa na kurahisishiwa njia za kuingia katika pepo yake, na tumuomba Allah pepo hiyo iwe ni Jannatul Firdaus al-A'la biidhnillah tabaraka wa taala.
Amin. Amin.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nitakomea hapo nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala insha Allah, yani akulipeni nyinyi ndugu zangu wasikilizaji katika usikilizaji mzuri na kadhalika, tuwe tuko pamoja daima na abadan katika hali ambayo Allah anaturidhia sote.
Amin.
Kwa hiyo nitarudisha mic kwa ndugu yangu Sheikh Omar ili atizame kama kuna ndugu ambao labda wana mawili matatu au kuna sehemu ambapo labda nilipita haraka haraka sikuweza kuweka wazi, ili insha Allah tusaidizane kuweka wazi zaidi insha Allah. Jazakumullahu kulla khairan, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam Sheikh Omar.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, shukran Sheikh. Shukran kwa jitihada zako na ualimu wako wa kutufundisha mara kwa mara pale ambapo tunahitajia.
Barakallah.
Wallahi Mwenyezi Mungu akuzidishie ilmu na kuzidishia fahamu inshallah.
Jazakumullahu khairan Sheikh Saleh. Barakallahu fik.
Naam.
Sote Sheikh wangu, sote kabisa, shukran jazilan yani.
Naam.
Naam.
Naam, ndugu zetu, kama mlivyomsikia Sheikh alivyozungumza, kwa wale ambao wana maulizo yao insha Allah wanaweza wakatuagizia text message ili tuweze kuwafungulia laini zao. Namba zangu mimi Sheikh Saleh ni 2036872836, au vile vile unaweza kutumia namba ya Sheikh Salum, nazo ni 5126277009. Kwa wale ambao kuna maulizo yao insha Allah mnakaribishwa ili shekhe aweze kutufidisha zaidi pale ambapo hatukuweza kuelewa, na vile vile kama kawaida simu zenu zitasalia kwenye ukimya insha Allah. Karibuni ili shekhe aweze kutuelimisha zaidi. Katika hali ya kusubiri masuala ya wandugu zetu, shekhe, mimi nina ulizo kidogo hapo.
Tafadhali mashkura Sheikh Saleh.
Naam, kuna mtu aliwahi kuniuliza siku za nyuma,
Naam.
na nikidhani ulikuwa uligusia kidogo, nataka nielewe zaidi kuhusiana na mtoto kuwa imamu.
Naam.
Je, anaruhusiwa kuwa imamu akiwa na umri wa miaka mingapi? Mwisho wa ulizo, shekhe wangu.
Sawa sawa. Naam. Nikijibu katika swali hilo, manake ni kwamba tulikuwa tumezungumzia katika mada wale ambao wanaruhusiwa kuwa maimamu na sharti za maimamu ni za aina gani. Nadhani katika maelekezo ambayo tulipewa na mwalimu tulizungumzia kwamba al-haqu bil imama, katika moja miongoni mwa hayo pia tukazungumzia kwamba ni kijana ambaye amejaaliwa kadhalika kuwa na moja miongoni mwa ile masharti ambayo tumeweka, mfano ujuzi wa kitabu chake Allah tabaraka wa taala, mbili ujuzi wa sunna zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tatu awe ni katika wale wenye kujitahidi katika masuala ya dini, na awe katika watu wa kheri na watu wa baraka, isiwi ni ujuzi tu pasipokuwa matendo. Mimi nilikuwa nimezungumzia sema kwamba mtoto kama huyu midhali ana ujuzi wa masuala ya dini, na sana sana ujuzi wa masuala ya dini hapa shekhe wangu tunazungumzia ni masuala ya elimu ya fiqhi, yani wa hasatan katika masuala ambayo yanaambatana na tahara, usafi. Kwa sababu mtoto mdogo yani ikiwa kwamba hana ujuzi wa masuala ya tahara, yani mfano anaweza kaingia chooni akakojoa haja ndogo, alafu asijitahirishi, akamaliza haja yake ndogo, alafu akavaa akaja. Huyu hata kama akiwa na aina fulani ya elimu, ni kwamba hawezi akapasishwa kusalishwa watu, kwa sababu inaonekana kwamba hajadiriki yani umuhimu wa tahara katika masuala ya swala, na sisi tutakapompatia nafasi ni kwamba moja kwa moja tutakuwa tumefanya kosa ambalo linaweza likasababisha swala zetu kutokupokelewa. Lakini nilikuwa nimesema ikiwa kwamba wazazi wake watakuwa wamemwamini mtoto au jamii imemwamini mtoto kwamba ana ujuzi wa elimu na katika tahara mashaallah anajitahidi, basi mtoto huyu hamna ubaya wowote wa yeye kuweza kusalisha watu. Lakini iwe itakavyokuwa kubwa sana zaidi, mizali swali linaambatana sana swali la umri au miaka, ni vizuri mtoto awe amesha balighi, bimaana awe ameshajivutea, bimaana ameshakuwa mtu mzima, anaandikiwa kheri na anaandikiwa shari, anaandikiwa hasanati na pia anaandikiwa sayiati. Yani huyu bila shaka moja kwa moja hamna mjadala ndani yake, anawaswalisha watu na anawaelekeza watu na watu wanamsikia na wanamfuata, kwa sababu yote ambayo anayazungumza kwa muono wa elimu na ujuzi, na kwamba yuko tayari kuweza kufutu hata baadhi ya masuala, kwa sababu tayari amesha inukia na amesha balighi katika umri wake. Na mimi nimezungumzia sana sana katika masuala ya faraid, yani kama salatul fajri, salatu dhuhri wal asr wal maghrib wal isha. Ama swala zingine za kawaida mfano kama zile nawafil, hamna ubaya wote mtoto hata kama jabalighi, lakini masha Allah amehifadhi kitabu cha Allah tabaraka wa taala, labda na ujuzi kidogo hata masuala ya tahara, mtoto huyu anaweza akawaswalisha watu na wala hamna ubaya wote, anaweza akawaelekeza watu wala hamna ubaya wowote katika zile swala za an-nawafil Nikizungumzia anawafili hapa nazungumzia mfano qiyamu laili, nazungumzia mfano tarawih, au nazungumzia salatul istisqa, au nazungumzia hata salatul istighfar, au nazungumzia salatu dua, kama watu wamekusanyika ili waombe dua wakampitisha mtoto aweze kuwaswalisha. Lakini sala za faraid kwa sababu ziko hasasa jiddan, yani swala ambazo zina umuhimu wake na nafasi yake, lazima tuhakikisha kwamba mtoto huyu yani elimu ya tahara na ujuzi wa tahara yuko nao, ili asiji akaswalisha watu hali ya kuwa hayuko katika udhu au katika tahara gisi sheria au fiqhi sunna inavyoombwa na maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Naam, shukran Sheikh, Allah jazakallahu khair. Naam, tumefaidika kwa kweli kiasi.
Waiyaakum.
Naam, tungali tuna yasubiri maulizo yenu ndugu zetu.
Barakallahu fik.
Kwa wale ambao kuna maulizo karibuni, ili shekhe aweze kuendelea kutuelimisha na kutupa faida zaidi na zaidi. Swala lingine hapo linakuja Sheikh.
Karibu shekhangu.
Naam, nadhani hili swala unaweza kuwa umeshalizungumzia katika sijida.
Naam. Naam.
Naam, wamama huwa wakijitandia na kuna baadhi yao wenye wakijitandia ile sehemu ya kusujudu pale huwa wanafunika ima na mjitandio au na nguo yote ambayo wamevalia kwa hijabu.
Ndio. Sahih.
Na vile vile wakaka au baba ambao huwa wakivaa vilemba, wakati mwingine wanavaa vilemba mpaka ile sehemu ya kusujudia hapa inakuwa imefunikwa.
Naam.
Naam, sasa swala linakuja ni hili, je, au ni lazima kusujudu vile vile kilemba au mjitandio au shungi iko kwenye sehemu ya sijida, au ni bora zaidi kupandisha juu ili papa la uso liweze kugusa kwenye tapi au msala wote ule mtu anaweza kuwa amesalia?
Ndio.
Mwisho wa ulizo Sheikh.
Sawa sawa. Naam, shukran, jazakumullah khair Sheikh Saleh. Nikijibu upande wa kina baba wanaombwa kuweza kuhakikisha kwamba yani, na ili ni pia ni moja miongoni mwa makosa ambayo kila mara huwa mimi mwenyewe kibinafsi naona.
Naam.
Mtu anaposujudu, kama tumeambiwa, tumeomba tusujudu kunako sehemu saba za mifupa.
Naam.
Na wakati mtu anaposujudu bila shaka lazima ahakikishe, sana sana kina baba na hata kina mama, hili linawahusu wote wawili. Unapokuwa umesujudu, kwanza naweka wazi, pua lako lazima liguse ardhi, kwa sababu pua litakapokuwa limegusa ardhi moja kwa moja na papa, yani papa la uso wako litakuwa limehakikisha kwamba lipo kwenye sehemu nzuri ambapo umeombwa kusujudu moja kwa moja. Kina baba hilo naombwa, na wala hawaombwi kufunika sehemu ambapo yani ile sehemu ya sajda pale ambapo panapatikana hata yani ile alama ya sajda, simahum fi wujuhihim, yani ishara zao zio katika nyuso zao, mahala ambapo mtu unataka uweke uso wako, yani lazima mwanababa ahakikishe kwamba pua lake limegusa kwenye ardhi, na moja kwa moja litakapogusa kwenye ardhi basi yani uso wake utakuwa umesujudu mahala sahihi ambapo panaombwa kusujudiwa.
Naam.
Ama kina mama wanaombwa kusujudu gisi walivyo, hata kama mijitandio au hijabu zao zitakuwa zimefunikwa na ile sehemu ambapo uso wao au sehemu ya kusujudia inagusa kwenye ardhi, hamna ubaya wowote upande wao, ni sawa kabisa kama gisi walivyokuwa wakimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, je, tumeombwa kuvaa kanzu ndefu na hizi kanzu ndefu, yani masuala kina mama wanamuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, na hizi kanzu ndefu zinaenda zinapitwana pitwana na uchafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yani ni bora zipitwane na uchafu kulikoni kupata uchafu wa dhambi. Maana wao katika hali hiyo ni kwamba wameruhusiwa, umeshaona, wameruhusiwa. Na katika maana nyingine tena ni kwamba Mtume akatwambia hata kama zikipitiwana na uchafu na zinapokuwa zina paraza paraza kwenye ardhi huwa zinajitahirisha zenyewe kwa wenyewe, zile nguo zenyewe kwa wenyewe, kwenye ule uchafu ni kwamba zinapita pita ardhini zinakuwa zinajitahirisha zenyewe moja kwa moja. Ni dalili ya kuonyesha kwamba kuna baadhi ya mambo yametokea ya kwamba yako wazi sana, lakini kutokana na mazingira ambayo yapo Mtume akawa ameacha, amepasisha kutokana na uhatari ambao upo wa hali kama ile ikibadilishwa. Kadhalika kina mama wanapokuwa wamesujudu, hata kama uso wao utakuwa umefunikwa na mijitandio au hijabu zao, lakini swala zao ziko pale pale na zimekubaliwa insha Allah, kwa sababu hilo ni jambo ambalo wameombwa kutekeleza na Allah tabaraka wa taala. Kina baba Ndio watu ambao wanaombwa kuwa makini sana katika hilo. Lazima hii sehemu ya kusujudia iwe iko wazi kabisa. Hata ukivaa kofia, ndugu yangu Muislam, lazima kofia yako hakikisha kwamba yani haiziwii ile sehemu ambapo uso wako unafika chini ya ardhi, na ardhi kabisa unasikia kwamba pameambatana au pamegusana na ngozi la uso wako. Kwa hiyo upande wa kina baba ni jambo ambalo halikupasishwa, ama upande wa kina mama ni jambo ambalo lipo na wanaweza wakatenda katika hali ambayo wamevaa hijabu na swala zao sahihan wa makbulatan insha Allah. Naam.
Shukran Sheikh. Naam, nadhani wale ambao wametuliza maswala wamefahamu, hata na mimi pia vile vile kwa kweli Sheikh nimefahamu, nimeridhika kwa kweli, alhamdulillah rabbil alamin, elimika zaidi. Naam, tungali tunakaribisha maulizo yenu kwa wale ambao wako na maulizo insha Allah kuhusiana na mlango wa sala, ili Sheikh aweze kuendelea na kutuelimisha zaidi na tuweze kuchunga muda wa Sheikh kwa kuwa sala za huko kwa ima magharibi wala isha inaona na kurubia kurubia. Sasa karibuni ndugu zangu.
Naam.
Karibuni. Naam. Na kwa wale ambao walifuata kipindi cha tauhid cha fiqh tangia mwanzo, nadhani mmekuwa mmeanza na Sheikh Omar. Ni kwamba Sheikh Omar alipatwa na dharura kidogo, ndio maana katupatia sisi tuweze kumalizia. Msino wa Sheikh Omar yuko na hali njema na afya njema, ni dharura tu kidogo ilimtokea. Masha Allah, Mwenyezi Mungu amjalie na amuongoze na amrahisishie mambo yake huko inshallah. Karibuni ndugu zangu, ili tuweze kumpatia Sheikh naye fursa aweze kupumzika. Karibuni wenye maulizo yao.
Naam. Naam Sheikh Saleh.
Naam Sheikh,
Naam Sheikh Saleh.
nakusikiliza Sheikh wangu. Naam.
Basi labda naona yani midhali masuala yajitokezi hivyo, labda watu wako radhi insha Allah na darasa limeeleweka.
Naam.
Kwa hiyo labda nitazitoa tu shukurani kwa mara nyingine kwa ndugu wote wasikilizaji wa darasa hizi, na alhamdulillah kwa kweli nadhani yani ni majukumu ambayo tumejitahidi kuyachukua, na namuomba Allah tabarak wa taala atuwezeshe kwa kweli kuendelea darasa hizi, kwa sababu ni faida kwetu sote, na wala mtu asishangai kuona yani mwaka na nusu bado tu katika mlango wa swala, kwa sababu swala ndio kipengele muhimu sana katika ibada zote. Kama utakuwa umekamilisha vizuri, basi mambo yako yote yatakuwa mazuri.
Naam, naam.
Tulifunzana tukakumbushana hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, inna awwala ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah. Yani jambo la kwanza ambalo Mwenyezi Mungu atawahesabu waja wake, la kwanza kabisa kabla ya yote katika ibada itakuwa ni swala. Kwa hiyo mtu anaombwa aisimamishe vizuri, kwa sababu atakapokuwa ameisimamisha vizuri au ametekeleza vizuri, mambo yake yote yatakuwa mazuri. Na ikiwa kwamba itaonekana katika sahifa yake au katika kitabu chake swala ndivyo tena inayumba yumba wala hamna, basi mambo yake yote yatahesabiwa, yataonekana ya kwamba hayana maana.
Inshallah.
Kwa hiyo namuomba Allah tabaraka wa taala insha Allah atupe kabisa yani jitihada na umuhimu wa kuweza kufuatilia darasa hizi ili tupate faida sana zaidi. Na kwa mara nyingine Sheikh Saleh, Allah kulipia kila kheri. Na basi nitakomea kwa siku ya hapa, kwa siku ya leo insha Allah, yani nikiwa na kitumaini kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kuonana tena na nyinyi katika Jumamosi itakayokuja insha Allah.
Pia Sheikh. Insha Allah. Naam, shukran Sheikh, Mwenyezi Mungu akubariki na kuzidishia kila la kheri. Nadhani wa ndugu zetu Kanada na wenyewe tunao katika line za simu, nadhani wameelewa insha Allah.
Naam.
Nataka kukumbusheni tu kesho insha Allah, kabla ya kumwambia Sheikh atusomee dua, tutakuwa na kipindi chetu cha mawaidha kama kawaida kesho Jumapili mnamo saa 3 za asubuhi nyakati za New York City na saa 10 jioni nyakati za Bujumbura insha Allah. Tunakuombeni mjiunge nasi, na vile vile kesho saa 10 nyakati za New York City tutakuwa na darasa la tauhidi na Sheikh Karore Khalid. Msikose kuwa pamoja na sisi ili tuzidi kuelimika zaidi. Sheikh, tunakushukuru kwa kweli, unaweza kutusomea dua ya kuweza kumaliza kikao inshallah. Allah yubarik fik.
Barakallahu fik Sheikh Saleh. اللهم لك الحمد يا رب كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد في الأولى والآخرة.
Amin.
اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا.
Amin. Amin. Amin.
اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه.
اللهم اجعلنا من الحامدين، واجعلنا من الصادقين، واجعلنا من المتصدقين، واجعلنا من الراكعين، واجعلنا من الساجدين، واجعلنا من الذاكرين، واجعلنا من الخاشعين، واجعلنا من الذين يسمعون القول فيتبعون أحسنه.
Amin. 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 Amin.
اللهم لك الحمد يا ربي كما ترضى، لك الحمد في الأولى والآخرة.
Amin ya Rab.
اللهم يا الله لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين.
Amin ya Rab. Amin. Amin. Amin.
اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما ارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك يا الله يا كريم.
Amin.
يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى نفسنا طرفة عين.
Amin ya Rab.
اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Amin ya Rab. Amin ya Rab. Amin. Salam. Amin. Amin ya Rab.
اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ورزقا واسعا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين.
Amin. Amin.
Ya Mwenyezi Mungu muweza wa kila jambo, tunakuomba turahisishie katika ambayo tunatenda.
Amin.
Ya Mwenyezi Mungu tunakuomba tufungulie milango ya kheri.
Amin.
Ya Mwenyezi Mungu tunakuomba tufungulie milango ya baraka.
Amin.
Ya Mwenyezi Mungu katika ambayo tunatenda madogo, Mwenyezi Mungu tunakuomba uyakithiri.
Amin ya Rab.
Mwenyezi Mungu katika ambayo tunayafanya, Mwenyezi Mungu tunakuomba tubarikie nayo.
Amin.
Mwenyezi Mungu wazazi wetu ambao wanaumwa, Mwenyezi Mungu tunakuomba waponye.
Amin ya Rab.
Mwenyezi Mungu dada zetu ambao wanaumwa, Mwenyezi Mungu tunakuomba waponye.
Amin.
Waislamu popote pale walipo, Mwenyezi Mungu analia njaa, tunakuomba Allah Mwenyezi Mungu wapatie chakula.
Amin.
Mwenyezi Mungu popote pale Waislamu wanalia mavazi, Mwenyezi Mungu tunakuomba wavishe.
Amin.
Mwenyezi Mungu ndugu zetu kaka zetu ambao wanalia kazi, Mwenyezi Mungu tunakuomba wapatie kazi njema,
Amin. Amin.
uzidi kutuonesha njia ya kheri, tuzidi kudumu ndani yake kwa uwezo wako ya Allah ya Karim.
Amin.
Mwenyezi Mungu dada zetu na kaka zetu wanatafuta wachumba usiku na mchana, tunakuomba Mwenyezi Mungu ajalie wachumba wa kheri, wapatishie waume watakokuwa na waheri na wapatishie wake ambao watakuwa na waheri ya Allah ya Karim.
Amin. Amin. Amin ya Rab.
Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi tahirin ajma'in.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jioni njema.